Tuzo za Grammy zimekuwa tuzo bora zaidi huko nchini Marekani ambazo zinatolewa kila mwaka na chuo cha kurekodi cha Marekani ili tu kutambua mafanikio bora katika tasnia ya muziki. Na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania, msanii Diamond Platnumz aliweza kuwasilisha wimbo wake wa Komasava ili uchaguliwe kuwania vipengele viwili katika tuzo maarufu duniani za Grammy Award. Na kipengele cha kwanza ilikuwa ni mtumbuizaji bora kutoka Afrika, lakini kipengele cha pili ilikuwa video bora. Sasa baada ya msanii Diamond kuwasilisha nyimbo yake ya Komasava, majibu tuliyosubiri na majibu yalifika. Sasa msanii Diamond hakuweza kupata au kuchaguliwa katika tuzo hizo bora za Grammy. Sasa haijajulikana mpaka sasa hivi sababu gani ambayo imempelekea msanii Diamond kushindwa au kuondolewa katika uwaniaji wa tuzo hizi bora nchini Marekani. Lakini wa Nigeria wameendelea kuwa bora zaidi na wamechaguliwa kwa wingi, kwani wa Nigeria wameendelea kuwa na ngoma nzuri sana ambazo zimehit, lakini ubora wa video zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Msanii wa kwanza kutoka Nigeria amechaguliwa ni Asake, lakini wa pili Wizkid, wa tatu Davido, wa nne Burna Boy, wa tano Yemi Alade. Hawa ni wasanii wa Kinigeria ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo za Grammy na wameendelea kuwa bora zaidi ya sisi wa Tanzania. Lakini msanii Diamond licha ya kuondolewa katika tuzo hizo za Grammy hajaweza kukata tamaa, ameendelea kuongea na mashabiki zake kupitia ukurasa wa Snapchat na kuwashukuru wale wote ambao waliweza kumpigia kura yeye, lakini ameongea kwa huzuni kubwa na kujiuliza ni kwa nini hakuweza kuchaguliwa kuwania tuzo hizo, na akiangalia ngoma yake ya Komasava imekuwa ngoma bora zaidi hapa nchini Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania, na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, na hivyo imemfanya msanii Diamond Platnumz ahuzunike, lakini kuwalaumu wale wote ambao waliweza kushindwa kumchagua katika tuzo hizo za Grammy. Yani hapo anazungumzia viongozi wote ambao wanahusika katika kuwachagua wale wasanii ambao watawania hizo tuzo. Msanii Diamond ameweza kukasirishwa na kitendo hicho, lakini ameumia sana, na lakini ameongea na mashabiki zake kuwa mwakani ataweza kuwania tena na anaamini atafanya ngoma ambayo itaweza kumpa vigezo vyote vya kuwania tuzo hizo za Grammy. Na alitamani sana na ilikuwa ndoto yake kubwa sana kuweza kuwania tuzo hizo, na aliamini ataibuka kidedea na kuwa mshindi, kwani yeye amekuwa ni msanii pekee wa Kitanzania ambaye amewahi kuwania tuzo hizo. Hakuna msanii hata mmoja hapa Tanzania ambaye amethubutu au amewahi kutuma moja kati ya kazi zake katika tuzo hizo za Grammy, kwani ni tuzo maarufu sana na za kifahari sana na ni muhimu zaidi duniani katika tasnia ya muziki. Hayo ndo maneno ambayo Diamond ameweza kuongea na mashabiki zake, lakini ameongea kwa uchungu sana, kwani alitamani sana na ilikuwa ndoto yake kubwa kuweza kushinda tuzo hizo za Grammy, na wamemkatisha moyo zaidi, lakini anainuka tena na kuendelea mbele, na anaamini mwakani ataweza kufanikisha kuweza kuchaguliwa na yeye kuwania tuzo za Grammy. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.